Dad hakuwa ananijua, babangu hakuwa ananijua, alikuwa ameruka kichwa. Namuuliza mi ni nani, anijui. Nikimuuliza kitu ajui. Hapo ndio nika lose hope kabisa na after MRI imetoa results, tukaambiwa bei ya surgery, tukaambiwa nafaa kufanyiwa surgery ya spine na ni 650. So hiyo pesa kwa sababu kwa wakati ule sikuwa nazo, nikaona arudi kwa nyanyangu, tukiendelea kujipanga tutapata aje hizi pesa. Saa ndio hapo nikaenda nikaambia nyanyangu mambo yameenda vipi. Shosho yangu tu ni kulia ali. Shosho yangu alilia akaniambia, shosho yangu ananiitanga Fatuma, sasa tutatoa wapi hizi pesa? Sasa hapo babangu akasikia tukiongelea pesa. Babangu akaniambia, babangu akasikia pesa yenye venye tumeambiwa pesa zenye tutalipa. So babangu akasema mi sina hope, so mniache tu nikufe. I was so emotional cause at that point dad hakuwa vizuri, nyanyangu hayuko vizuri. Actually dad sikumwambia kwanza nikienda kwa nyanyangu juu nilijua nikimwambia hatakubali. So nilienda kwa nyanyangu nikamwelezea dad amekuwa vibaya zaidi na ningeomba ukae na dad, nitakuwa nikituma usaidizi nikiwa mahali hapa. Nyanyangu akaniambia ni sawa. But wakati dad alienda kule akakuwa ni mgonjwa kabisa kabisa kabisa. Sasa hawezi tembea, hawezi fanya anything, kazi ni kupiga tu nduru. Dad alikuwa hali mbaya kabisa. Ndio siku moja nikiwa mimi ni mwalimu wa chekechea, nikiwa kwa darasa, nyanyangu akanipigia akaniambia, baba yako ameniambia ukuje umchukue aende akufie Medi.
Huyo ni nani anasema hivyo?
Baba yangu. Nikatoka nikaenda nikaambia headmistress wetu, nikatoka class nikaenda nikamwelezea, nikamwambia babangu ananiita anataka kuja kufia Medi. Nikaenda akanipea ruhusa, nikatoka class nikaenda Molo, nikapata nyanya yangu pale. Nyanya yangu alikuwa katika hali mbaya, akaniambia ndio huyo babako hapo.
Karibu sana mtazamaji, tuko hapa area ya Barnabas. Tumeweza kupatana na mwanadada hapa anaitwa Fatuma. Angependa kutueleza mawili matatu kuhusiana na baba yake ambaye ako na ugonjwa anaugua kule, ameweza kulazwa kwa muda pale Eldoret. Ya habari yako mwanadada?
Mzuri sana Bwana Asulab. Asanti sana Bwana Asulab kwa kunipa fursa hii, kwa kusikia kilio changu. Nilikupigia na ukasikia kilio changu. Mungu akubariki sana sana. Jina langu ni Fatuma Mwangi. Mimi ni mtoto wa kwanza wa Zakaria Mwangi katika familia ya watoto wanne. Tuko wavulana wawili na wasichana wawili. Asanti sana.
Karibu sana. Fatuma, naweza kuita Fatuma?
Asanti. Ndio.
Aya, Fatuma, tungependa utueleze kwa ufupi ama ni nini ambao unasema inaendelea kuhusiana na baba yako?
Babangu amekuwa hospitalini pale Eldoret. Ameshikiliwa pahali pale kwa sababu ya bill. Amedischargiwa, lakini kwa sababu bill yake ni kubwa sana, ako pahali pale ndipo sasa naomba msaada.
Kabla ya hapo, unaweza tueleza nini dada alikuwa amefanya na ilikuwaje akaenda Eldoret ilhali wewe uko hapa Nakuru?
My dad alianza kuugua September, akanipigia simu akiwa anaugua sana.
Septemba lini?
Ilikuwa September siezi last year 2024.
Last year. Okay. Okay.
Siwezi kumbuka tarehe.
Ndio.
But ilikuwa September mwaka jana.
Ndio.
Akanipigia akaniambia ajihisi vizuri, nikamwambia aende pale PGH, akaenda pale PGH Akapimwa, akapimwa, akakaa pale mpaka jioni, lakini ugonjwa haukupatikana, hakupatikana na ugonjwa wowote. Alipimwa kila kitu, lakini hakuna ugonjwa ambao ulipatikana. Akaniambia amepewa painkillers, akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani, Septemba ikaisha, bado anahisi uchungu, akanipigia tena simu, nikamwambia rudi pale PGH, awaelezee kwamba hajahisi vizuri. Akaniambia since PGH kuna laini kubwa aende pale St. Mary's. Akaenda St. Mary's, akapewa madawa, akarudi nyumbani. Ndipo Oktoba akaanguka kwa nyumba. Kuanguka kwa nyumba akanipigia simu akaniambia, mtoto wangu kuja unichukue unipeleke hospitali, sijihisi vizuri. Nikampeleka pale PGH, akapimwa, akapimwa, bado ugonjwa haukupatikana.
Kidogo tu Fatu, wacha nikukate kidogo. Wakati dada alikuita akakwambia ajisikii vizuri hiyo mwezi wa 10 last year.
Yes.
Je, dada ako namna gani? Ako anaishi peke yake? Ako na nani pale nyumbani?
Dada alikuwa anaishi peke yake.
Okay, endelea.
Yes, alikuwa anaishi peke yake, ndiposa akaanguka chini, akaniita kwa sababu hakuwa na mtu wa kumsaidia.
Na mama yuko?
Mama hayuko.
Okay, endelea.
Mama hayuko.
Ndio.
My dad amekuwa akitulea peke yetu.
Ehe.
My mom hayuko.
Ehe, ulipomfikia pale nyumbani?
Nilipofika pale nyumbani nikampeleka PGH, akapimwa, ugonjwa bado haukupatikana, akaambia daktari anasikia mikono imeganda. Aliposema mikono imeganda, akapewa madawa ya nerves. Kupewa madawa ya nerves, tukakuja nyumbani. Kukuja nyumbani, hapo ndio afya yake ilizidi kudhoofika kabisa kabisa kabisa. Akimeza yale venye tulifika nyumbani, madawa yalikuwa ya bei ghali mno. So nikaenda chemist, nikaambia mwenye chemist kama naweza nunua kwa wiki. Akaniambia iko sawa. So vile nilikuwa namnunulia hayo madawa, hakuwa anakuwa vizuri, bado anakuwa worse and worse.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo akaendelea kuwa, tukaendelea Novemba, bado dada anakuwa vibaya, tukaenda Disemba, but kufikia hapo Disemba, dada akaniambia ameanza kuhisi nafuu. Ati sahii anaweza toka nje aote kajua kidogo. Ndio nikamuita ndugu yangu akuje akae na dad. Kwa sababu angeweza kukaa peke yake na mi nakaa pahali tofauti. Akakuja akakaa na my dad. Ndio Disemba ndugu yangu akanipigia simu. Akaniambia, Fatuma, dad anakudanganya. Dad hayuko vizuri vile anakuambia, ni kana kwamba anaogopa kukuambia ukweli. But afya yake imedhoofika kabisa kwa sababu hata haezi simama vizuri. Hapo ndio nikapigia ndugu ya my dad nikamuelezea na nikaamua kumpeleka nyumbani kwa nyanya yangu. Nilipompeleka kwa nyanya yangu, nyanya yangu wakamshughulikia kabisa, wakashughulikia dad, na hapo ndipo niliamua kumrudisha PGH.
Nasema alishughulikiwa kivipi na huyo sasa ni mama ya dad? Ni wapi huko ulimpeleka?
Nilimpeleka Molo kwa sababu niliona afya imedhoofika, hana mtu wa kumpikia, na ndugu yangu bado anafanya kazi ya kujitafutia hapa na pale, kazi ya kijungujiko, kuhustle hapa na pale, so angeweza kushughulikia dad vizuri.
Ehe.
Nikaona nimpeleke nikaenda, actually dad sikumwambia kwanza nikienda kwa nyanyangu, juu nilijua nikimwambia hatakubali. So nilienda kwa nyanyangu nikamwelezea dad amekuwa vibaya zaidi na ningeomba ukae na dad, nitakuwa nikituma usaidizi nikiwa mahali hapa. Nyanyangu akaniambia ni sawa. But wakati dad alienda kule akakuwa ni mgonjwa kabisa kabisa kabisa. Sasa hawezi tembea, hawezi fanya anything, kazi ni kupiga tu nduru. Dad alikuwa hali mbaya kabisa. Ndio siku moja nikiwa mimi ni mwalimu wa chekechea, nikiwa kwa darasa, nyanyangu akanipigia akaniambia, baba yako ameniambia ukuje umchukue aende akufie Medi.
Huyo ni nani anasema hivyo?
Baba yangu. Nikatoka nikaenda Nikaenda nikaambia headmistress wetu, nikatoka class. Nikaenda nikamwelezea, nikamwambia babangu ananiita, anataka kuja kufia Medi. Nikaenda akanipea ruhusa, nikatoka class, nikaenda Molo, nikapata nyanyangu pale. Nyanyangu alikuwa katika hali mbaya, akaniambia ndio huyo babako hapo. Tukiwa pale, kumbe nyanyangu alikuwa ametry kutafuta daktari alikuwa pale ashughulikie my dad. Huyo daktari akatuambia tumpeleke PGH, nikamrudisha PGH. Kumrudisha PGH hakuadmitiwa. Tukaambiwa afanyiwe surgery ya spine, afanyiwe MRI. Kulikuwa kitu 6 hivi. Daddy akaandikiwa MRI, na hiyo MRI tukaandikiwa one part of the ya hiyo mgongo. So tunge kwenda kwa MRI tukapata kumefungwa. Nikaambiwa nirudi the following day. Sasa the following day nikaona dada alikuwa na uchungu uchungu. Alikuwa na uchungu. Sasa nikajiuliza mbona hawajamuadmit na ako hali mbaya. So wakaniambia MRI ni mpaka nini. Nikauliza daktari, dada hawezi admitiwa? Akaniambia hii hali yake si ya tuwezi admit mgonjwa kaa hajafanyiwa MRI. So nikachukua my dad nikamleta wakae na ndugu yangu. The following day nikarudi PGH tena. Kuna daktari alikuwa huko, cause mi ni mwalimu, kuna daktari alikuwa PGH, nikampigia nikamwambia babangu ako hali mbaya, laini ni refu na nimeambiwa nifanyie MRI. Akaniambia leta your dad nimuone. Nikapeleka my dad akamuona, akaniambia hakuna haja uende MRI ya one part na the whole mgongo iko divided into three. Unaweza fanya part moja na shida iko hii part ingine. So akanibukia MRI. So akampima kila kitu, akampima sukari, akasema kabla aende MRI acha tumpime tukue sure hana magonjwa mengine, ndio tukue tujue shida ni nini. Venye aliona my dad hata yeye alisikitika, akaniambia your dad hayuko hali nzuri. Kwenda MRI ilikuwa imebukiwa, iko na laini refu kabisa. Ilikuwa na laini refu. So akatry kupush, akaniambia the whole MRI ya mgongo yote ni 30,000 cause per part ni 10 10, na tunafaa tufanye mgongo mzima tujue shida ya your dad nini, cause hakuwa anatembea, alikuwa na wheelchair, tulikuwa tunambeba na wheelchair.
Hiyo sasa ilikuwa lini? Ilikuwa which month?
Hiyo ilikuwa January.
Ndio bado mlimchukua pale kwa shosho.
Ndio tulimpeleka kwa shosho.
Kwa shosho mlipeleka Januari ama Disemba?
Januari.
Januari na akakaa tu the same month ndio sasa mkamleta Medi.
Hiyo Januari.
Ehe.
So hiyo Januari nikaenda PGH, nikaambiwa nimfanyie MRI. MRI bado ilikuwa Januari ikienda kuisha sasa.
Ehe, hapo kwa laini sasa.
Ya hapo kwa laini. So ikafika Feb, kufika pale MRI laini ilikuwa mrefu cause huwezi peleka mgonjwa na afanyiwe MRI.
Ndio.
So MRI ya dad akaambiwa atafanyiwa March.
Ehe.
March. But venye huyu daktari aliona hali ya my dad, akaenda akaplead na wale watu wa MRI wamrudishe nyuma kidogo. Wakamrudisha nyuma na 2 weeks.
Kwa ule mwenye elewi hii shughuli ya MRI ni gani, unaweza ambia kwa ufupi?
MRI ni kupigwa picha ya mgongo ijulikane shida iko wapi. So akapigwa hiyo picha ya MRI
Sasa hapo March.
hapo March.
O, mlitoka hiyo Januari mka Ehe.
Tulitoka Januari tukaenda akashughulikiwa.
Ehe.
February ndio tukaambiwa mambo ya MRI.
Ndio.
So MRI akasongeshwa ikufika exactly March.
March. Ehe. Ehe.
Ilikuwa March the first week.
Ndio. Ndio.
Akafanyiwa MRI na nikaambiwa hiyo report. Actually MRI huwezi fanyiwa hiyo, so ilibidi arudi home kwa shosho yangu.
Kwa hivyo baada ya hosi mlimpeleka home kwa shosho tena.
Kwa shosho, akae na shosho ndio tugoje siku ya MRI.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
So akagojea siku ya MRI ikafika, lakini before hiyo siku ifike, kila siku ni simu, cause mi ndio first born na dad ndio alikuwa anatusaidia. So mi ndio as a first born, mi ndio natake hizo responsibilities zote.
Ndio.
So hawa ndugu zangu waezi weza kusaidia my dad, mimi ndio kila kitu. So anything kidogo, shosho yangu alikuwa ananipigia simu, anything kidogo, dadi yako analala akipiga nduru ananipigia simu, hatuna chakula ni mimi ananipigia simu, but nilikuwa naelewa cause najua shosho yangu ni mzee na haezi na nimempea another burden. So ikafika siku ya MRI, nikapeleka my dad Medi, akafanyiwa hiyo MRI na nikaambiwa hao waezi, so nikatumiwa kwa mwenye kuinterpret hiyo report ya MRI, nikatumwa hapo hapo Mamlaka. Thank you to that doctor, alitushughulikia vizuri sana sana sana. Mungu ambariki sana. Venye tulifika hapo akashughulikia my dad vizuri, ndio akasoma report, akaitana Zakaria Mwangi, nani ako na yeye, cause my dad angetembea actually, alikuwa anajimesia. So cause the more hiyo ugonjwa inakuwa very painful, so the more anakaa, the more anashindwa kuhold bladder. So tukaenda, daktari akanionyesha hapo kwa screen, akaniambia your dad ako na compress inaitwa degenerative cervical myelopathy, ati spine yake imecompress na inafaa ialainiwe. So akanionyesha, akaniambia nao hii ndio cost, akaniambia ni 650. Yo, I cried, nililia. I was like, napigiangwa na shosho nitume pesa ya dawa inaniletea shida. Now the bill is 650. Where will I get that cash from? I cried, nililia, nikauliza daktari, hakuna njia ingine? Akaniambia, Fatuma, hakuna njia ingine na hii ni emergency. It is emergency.
650,000. Thousand.
650,000. Akaniambia it is an emergency, muharakishe cause the more anakaa na hiyo shida inaweza kuja ikuwe permanent, cause inafaa kualainiwa very fast, italeta shida huku kwingine. Hata alituonyesha. I cried, tulikuwa na ndugu yangu, lakini sikuwa nataka my dad aone nikilia. Nikienda kwa dad na mwambia, "Dad, you got this, Mungu mbele nini," but deep down nilikuwa na feel so much pain. Nilishindwa hiyo pesa tutatoa wapi? Ukiangalia venye home kuko, venye familia iko, unajiuliza utatoa wapi? And nikatoka hapo nje, nakumbuka nililia. Mama mwingine hapo, Mungu ambariki, cause simkumbuki, akaniambia, "Unalia nini?" Nikamuelezea, akaniambia kuna Mungu mbinguni mwenye huwa anajibu maombi na aleteangi mtu kitu ambacho hawezi. So the doctor alishtuka akaniambia, your dad mpaka saa hii hana catheter, mnafaa awekewe catheter kwa sababu atapata hizo infection na atapata vidonda, na mnunulie mattress inaitwa Ripo mattress kwa sababu ya kupata hizo. So tukaanza.
Akisema catheter anamaanisha vipi?
Catheter ni bag ya mkojo unaekewa ndio aweze kujisaidia hapo haja ndogo. Akaekewa hiyo catheter na akaenda na bado akarudi kwa nyanyangu juu tukuwa na uwezo wa kuraise hiyo pesa.
After MRI.
After MRI imetoa results, tukaambiwa bei ya surgery, tukaambiwa nafaa kufanyiwa surgery ya spine na ni 650. So hiyo pesa kwa sababu kwa wakati ule sikuwa nazo, nikaona arudi kwa nyanyangu, tukiendelea kujipanga tutapata aje hizi pesa. Saa ndio hapo nikaenda nikaambia nyanyangu mambo yameenda vipi. Shosho yangu tu ni kulia. Shosho yangu alilia, akaniambia, shosho yangu ananiitanga Fatuma, sasa tutatoa wapi hizi pesa? Sasa hapo babangu akasikia tukiongelea pesa. Babangu akaniambia, babangu akasikia pesa yenye venye tumeambiwa pesa zenye tutalipa. So babangu akasema mi sina hope, so mniache tu nikufe. I was so emotional cause at that point dad hakuwa vizuri, nyanyangu hayuko vizuri. Tukapigia familia, tukawaelezea, tukaanza harambee. Harambee tukafanya, hatukupata pesa mingi. So Hapo venye tulifanya harambee, nikajaribu kabisa harambee, nikatry kuchangisha, hata niko na makaratasi hapa. Kuna place dad alikuwa anaishi inaitwa Total. Nilikuwa naenda hapo Total nachangisha, nikakuja Barnabas nikachangisha, pesa hazikutosha. Ndio one day katika hali ya harakati ya kuchangisha, cause daktari alikuwa ameniambia niende na 650 cash money ndio afanyiwe surgery. Sikupata hiyo 650, and by then huku Medi hakukuwa, venye nilikuja huku Medi kuna au surgeons walikuwa wamegoma by then, na my dad alikuwa in pain. Aki my dad alikuwa analia. Mimi hata sikuwa nataka kukaribia my dad 'cause alikuwa analia kabisa na sikuwa nataka kumuonyesha sina hiyo nguvu, so nilikuwa najitia nguvu kabisa. So tukiwa katika hiyo harakati, daddy unakumbuka aliekewa catheter huko kwa hospitali.
Ndio.
He, hiyo catheter ilikuja akaanza kutoa mkojo yenye iko na damu. I was so shocked. Hata ndugu ya dada hakuwa ameona, mimi ndio niliona. I was so shocked. So I had kucall daktari huyo wa huko kwa shosho yangu, nikamwelezea my dad anatoa mkojo wa damu. He, hapo nikaona huyu babangu ni kwenda anaenda sasa. Sasa nikatetemeka, nikashindwa nifanye nini. So nikuanza kutafuta hospitali. So kuna hii hospitali Valley. Nikaenda huko nikauliza kama wanatumia SHA. Hawakuwa wanachukua SHA by then. So huyu daktari venye alikuja akaona hali ya my dad, akaniambia your dad is getting worse, na mharakishe kwa sababu hii situation imekuwa out of hand. So mimi yeye mwenyewe ndio aliniambia kuna hospitali inaitwa Top Hill Eldoret. Na ni hospitali mzuri sana na inachukua SHA.
Sasa hiyo ni March.
Sasa hiyo ni March, ilikuwa March date what? Ilikuwa ni March. Ilikuwa ni March mwanzo. Mimi mwenyewe nikachukua miguu yangu nikaenda mpaka Eldoret kwa sababu hali yenye daddy alikuwa yenyewe nilikuwa nimekubali anything. 'Cause anytime niko kwa kazi napigiwa babako this, babako that, na mimi nafanya kazi na watoto wadogo. So I have to be, lazima emotions zangu zikuwe sawa, lazima nijionyeshe niko sawa, but deep down siyuko sawa, babangu anaugua, niko na katoto kadogo. So nikafikiria si niende niangalie hiyo Top Hill. Nikaenda, kabla niende Top Hill, nikaenda hiyo General Hospital ya Eldoret. Nikaenda huko nikawauliza kama wanafanya surgery hiyo ya dad, wakanielezea wanafanya, lakini laini ni refu sana. So na venye babangu alikuwa na uchungu, I went nikasema acha niende hiyo Top Hill. Top Hill wakaniamkua vizuri sana, nikawaelezea kuna my dad ako na hii shida, nikawapea hiyo barua yenye nilikuwa nimepewa. Nikawapea hiyo barua, wakaniambia the surgery venye tu nilikuwa nimeambiwa na daktari wa Nakuru, the surgery is 650,000, but so ni from 500 to 650,000 depending ni wapi. Nikawaonyesha wakaona ni hapo kwa spine, so wakaniambia ni 650 na SHA inasimamia 448 Thousand.
Thousand.
Niliona Ikabaki difference ya 202,000.
So ikabaki difference ya? Ndio.
Venye nilisikia hivyo nikaona kaa ni Mungu ameshuka, kwa sababu nikaona Mungu amejibu maombi yangu.
Ndio.
Nikakuja nikawaelezea, wakaniambia na deposit ni 50,000, na nilikuwa hapo nimechangisha changisha, nikaona hiyo pesa nitaweza. So nikachukua my dad tukiwa na babangu mdogo tukampeleka Top Hill Hospital. Kumpeleka Top Hill Hospital, alikuwa afanyiwe surgery the same, nakumbuka ilikuwa 20th March, but hakupelekwa surgery kwa sababu nilikuwa naambiwa ati white blood cells zake zinasumbua. So akakaa huko for 2 weeks. So mimi venye niliambiwa surgery ni 500 to 650,000, nikajua ni on the higher side. Nikauliza accountant ni on the, so ni 650 is on the higher side. So me I get, nilishika vitu zangu nikajua ni 202.
So my dad nikampeleka, hakufanyiwa surgery hiyo siku. White blood cells zikasumbua zikasumbua, but finally akakuwa sawa, tukaambiwa anafaa blood donation. Ndio dad akadonetiwa damu. Actually ni hao walimpea cause tukuwa na mtu wa kumdonetia cause Eldoret ilikuwa mbali. Dad akafanyiwa surgery na akakuwa sawa. So after dad amefanyiwa surgery, bill ikakuwa imepanda, si 650, nikaenda nikapata imefika 900 and something. Nikawauliza si, I thought 650 is on the higher side. Wakaniambia hapana, kuna madawa na nini na nini. So ukitoa difference ya 448 kwa hiyo 900, ilikuwa inabaki kitu 400 and something. So nikaenda sahi dada ashafanyiwa surgery, anaenda at least mikono imeanza kumove, miguu imeanza kumove, anaongea vizuri. Nikaenda nikakuta accountant anaitwa Leonard, nikamwelezea situation yangu, mimi sina uwezo, ni mimi nategemewa, mandugu wangu wayuko, na akasikia kilio changu. Akaniambia kwa hii 400 and four, ilikuwa 444, utapata ngapi? Mi nikamwambia naweza jikaza nipate 150, na saa hiyo tulikuwa tushalipa 180,000. Akaniambia naweza jikaza nilipe nipate 150. Akaniambia hapana, ebu wenda ukuja na 200,000. Alinisikiza. Kwa hiyo 440, kumbuka bill ilikuwa 900 and something na I had already paid 180.
Yes.
So akaniambia, so kwa hii difference lazima tuelewane, kwa sababu nikaa ukuelewa mara ya kwanza, lazima tuelewane, tupatane katikati. Akaniambia wenda ukuje na 200,000. Mimi nikatoka nikaenda katika hii harakati ya kutafuta 200,000, my dad akagonjeka tena.
Kabla utuelezee hapo, after umeenda kutafuta hii 200,000, so unasema bill ilikuwa imefika 900.
900 from
SHA ilikuwa inakulipia let's say 400 na bili yote mlikuwa mmeambiwa 600,000. So hebu tupe hiyo breakdown kidogo. So kwa ile 900 imekuwaje ikakuja hii 200,000?
Kwa hiyo 900 ukitoa bill actual ilikuwa 900.
Ndio, ndio,
Ukitoa 448 hiyo ya SHA inabaki deficit. Sai tunafaa kulipa 444.
ndio,
Kwa hiyo 444 ni ile pesa saa tulikuwa tunafaa tulipe because dad alikuwa asha dischargiwa already the first time, so tulikuwa tulipe 444.
kulipa, ndio, eh, eh, eh,
Nikamwambia mimi nilikuwa nimeelewa ni 650, nitoe 200, nitoe 448 na baki 2, 202, na nilikuwa nimejua 202 nitaweza kulipa, na by now kwa hiyo 202 nishawalipa 180,000.
ndio, ndio, ndio,
So my deficit hapa ni 22, lakini naona imefika 444.
ehe, ehe.
Wakanielezea kuna madawa, kuna bed, kuna nini.
So hii 400 ni minus ile zenye ulikuwa already ushalipa.
Ni minus zile nilikuwa nishalipa already 400.
Kwa hivyo standing ilikuwa sasa 400. Aya, tuendelee sasa.
So hiyo 444 ndio nikajitetea, nikawambia sitaweza, na maybe nilikuwa nimeelewa vibaya, sitaweza, mi siyuko hali mzuri, nyumbani tuyuko vizuri, my dad is a single dad, ni mimi namshughulikia na ndugu zangu. And hapo wakaniambia ni sawa, wenda ukuje na 200,000 cash.
So hadi hapo walikuwa sasa wanakudai 200, wakakutolea 200.
200. Wakanitolea 200.
So deni yao ilikuwa 200.
And I'm so thankful for that.
Ehe. Aya, tuendelee sasa hapa kwenye unasema sijui your dad sasa alifanya nini?
So venye nilibakisha 200, nikamwelezea acha niende nitafute hii 200.
Ndio, ndio,
So hiyo 200 kwenda kutafuta after kitu 2 weeks, unaona bado nachangisha, si ati ni pesa yangu.
ndio, ndio,
Nikakuja hapa Barnabas nikaanza kuchangisha, na hapa Barnabas kuna watu walikuwa wanajua dad.
ndio,
So kuna mzee mmoja akaniita akaniuliza, kwani babako aliendaga wapi?
ehe,
Actually walikuwa wanajua my dad aliaga dunia.
ndio,
Nikamwambia my dad ako hospitali na anadaiwa hii pesa. Wakaanza kunisaidia watu wa Barnabas wakaanza kunisaidia.
Wakaanza kunisaidia, tuka prepare hata kaharambee, but tukupata tukajikaza hiyo harambee, tukapata amount kidogo kutoka kwa hiyo harambee. Katika hiyo harakati ya kuchangisha hiyo 200, unaona sijapata hiyo 200, my dad akapata infection ya catheter, ikakuwa mbaya sana, mbaya. Nikapigiwa nikiwa shule. Actually sijui kwa nini simu mingi nilikuwa job. Nakwambia nilipigiwa simu na sahii ako na cousin yangu, ndugu ya dada alishindwa kukaa na yeye, ako na cousin yangu. So cousin yangu akanipigia akaniambia, "Fatuma," akilia. Namuuliza nini, kamuuliza, "Kwani daddy amekufa?" Niambia hajakufa, ako hali mbaya. Kamuuliza ni nini? Akaniambia daddy ako vibaya. 'Cause nilikuwa najua bado sijapata 200, nikapigiwa na daktari. Nikaambia daktari, "Msiadmit my dad juu mi sina pesa." Daktari akaniambia kuna venye tunaweza angalia mgonjwa, wewe wacha tumuadmit, tutajua ni aje baadaye. Dad akaadmitiwa, akakimbishwa ICU 'cause alikuwa hali mbaya mbaya mbaya. Mimi nilipiga tu hapo magoti. Nakumbuka then tulikuwa tuna practice singing game. Niliacha tu watoto nikaenda nikaambia Mungu, sasa nimekuachia mambo yote. Ndio dad akakaa ICU siku 3. Kukaa ICU siku 3 ndio nikaenda baadaye napiga simu, my dad bado ako ICU. Napiga simu, my dad bado ako ICU. Ndio nikaambiwa cousin yangu after kitu one week akanipigia akaniambia my dad ametoka ICU. Nikaenda kumuona, kwenda kuona my dad alikuwa ameruka dad hakuwa ananijua, babangu hakuwa ananijua, alikuwa ameruka kichwa. Namuuliza mi ni nani, anijui. Nikimuuliza kitu ajui. Hapo ndio nika lose hope kabisa na nikaona namlose. So akakaa hapo, Mungu abariki hao madaktari wa Top Hill. Walikuwa wanamshughulikia, wanamshughulikia, wanamshughulikia. Ndio nikaenda kwa billing. Kwenda kwa billing, nikaambiwa bill ni imefika 1.3. Sasa after ameenda ICU for 3 days.
Nikukate tu kidogo hapa, wakati unapata dada kwa hali mbaya zaidi, ilikuwa sasa mwezi gani?
Hiyo sasa ilikuwa ni hapo ilikuwa April.
April.
Eh.
Kwa hivyo ulipeleka dad pale tuseme kama March ikiwa katikati hapo.
March. Eh.
So wakati huo wote hadi hapa April amekuwa tu kwa hiyo hosi.
Bado ako huko. Eh.
Ehe.
Eh.
Kufika hapo kwa accountant.
Nikafika nikamwelezea, nikamwambia, nikamuuliza bili imefika ngapi, akaniambia 1.3.
Kutoka ile 200 sasa.
Kutoka ile 200 yenye alikuwa ameniambia, na actually hata hiyo 200 sikuwa nimepata.
Ndio.
So venye aliniambia 1.3, mi naona tu kwa movies, niliona mdomo tu yake ikifanya hivyo hivi, 'cause nilikuwa nashangaa 1.3 na nimeshindwa kuraise 200. Nikamwelezea akaniambia, sasa Fatuma, hakuna venye tunaweza fanya, bill ishafika hapo na your dad alizidiwa, sasa hakuna chenye tunaweza fanya. So hiyo kurudi ICU ndio imefanya bill ya my dad ikafika 1.3. Nimekuwa nikijaribu kuomba misaada, ninaomba misaada but bado tujasaidika. Dad ako discharged, ako pale wa
Kidogo tu, kidogo tu. Hapa wakati unasema dada ile amount yake ime raise almost na 1 million.
Yes.
Ni nini hiyo ilifanyikia your dad? Ni nini ili trigger? Nini unaweza tuelezea kidogo tu kwa ufupi?
Kitu ambacho kilitrigger my dad ni kama ukikaa na hiyo bag ya mkojo, hiyo catheter for a long time, alipata kidonda kwa sehemu yake ya siri.
Ndio.
Kidonda kilikuwa kibaya sana sana sana. Actually hata sahii haijahil kabisa hiyo kidonda. So hiyo kidonda hiyo kudresiwa Na unajua sehemu ya siri ni soft, so hiyo kudresiwa, hiyo kupakwa dawa, hiyo kushughulikiwa, na bado alikuwa anafanyiwa therapy, kwa sababu hiyo ugonjwa wake lazima afanyiwe therapy. Na hiyo kurudi alipata kitu nilikuwa nasikia wananiambia inaitwa delirium, ni kusahau vitu. So hiyo kidonda I guess ilikuwa inatumia madawa ya bei kali sana.
Ni pale pale uko umetueleza awali alikuwa anatoka damu.
Hapo hapo. The same place wakamtoa catheter. Nasikia hiyo process ilikuwa very painful. Nikielezewa hiyo ndio ilifanya pesa zi raise from 200 to 1.3.
1.3 million. So na akiwa pate bado ako pale hospitalini, iliweza kumshika na bado ako kwa hosi.
Ilimshika akiwa hospitalini.
Na wale wale ndio walikuwa wanamwangalia kumdress kila mara nini. So ilimpata bado kama under care za madaktari.
Akiwa hospitali.
Ehe, sasa baada ya kupata hii 1.3 umeweza kuchukua hatua gani na umeweza kufikisha umefika wapi?
After nilipata ni 1.3, nikaanza kuchangisha bado kwa marafiki zangu, niko na WhatsApp group, nikaanza kupigia marafiki wa dad, nikachukua simu ya my dad, nikaanza kupigia marafiki wa dad one by one, nikawapigia, wakanichangia, and bado sijafanikiwa. Nikatry kupost kwa social media zangu ili nione kama nitapata msaada.
Na saizi kwa maybe ule anakutazama, maybe kuna well wisher pale nje, kuna mtu anaweza taka kushika mkono, ungependa kuwashawishi namna gani?
Ningependa kuwashawishi wanisaidie tu nitoe my dad hospitali, cause mi nimejaribu njia zangu zote, cause my dad kama sahii diaper, anatumia diaper cause bado hajaanza kutembea, anatumia diaper, madawa yake ni bei kali, kila kitu ni mimi napigiwa simu kwa sababu mimi ndio firstborn. So nilikuwa naomba well wishers wanisaidie, wanishike mkono, washike familia yangu mkono, kwa sababu tumejaribu njia zote, hatujawe of me. So ningeomba tu well wishers watusaidie mi na familia yangu, kwa sababu tumefika mwisho. Mi as a firstborn imekuwa kaa ni burden, cause unaona my brothers wayuko sawa, ni mimi nategemewa, kila kitu ni mimi, kila simu ni mimi. Ningeomba tu, and I'm like this kwa sababu babangu, ile kazi nafanya, babangu ndio alini advise. My dad is our pillar of strength. Pale hospitali nikienda kuona my dad ananiambianga, "Fatuma, najua utanitoa huku." Na babangu ajui pia mimi saa zingine naishiwa na nguvu, but yeye ako na imani ni mimi nitamtoa hiyo hospitali. So ningeomba tu well wishers wenye wananisikia huko nje watusaidie mimi, wasimame tu na mimi na familia yangu, tutoe my dad hospitali, we bring his smile back. Ujumbe wangu wa mwisho to the public ni kuambia wale ambao wamenisaidia, kuna wale ambao wamenisaidia, wamenishikilia mkono katika hii safari, marafiki zangu, wafanyikazi wenzangu wamenishikilia sana, shule yangu imenishikilia sana. Mungu awabariki, awabariki sana sana sana, na aendelee kuwabariki pamoja na familia yao, na ningeomba waendelee kunishikilia kwa sababu bila wao kunishikilia singekuwa mahali hapa siku ya leo. Kwa well wishers wote ninawaomba, nawaomba kwa moyo mkunjufu, nawaomba msimame na familia yetu. Kile ambacho Mungu atakubariki nacho, iwe shilingi, iwe shilingi 2, tutashukuru sana ili tuweze kutoa my dad hospitali ambaye tunampenda sana. Tusimame na yeye ambavyo alisimama na sisi kwa mashirika ya makanisa, Kampuni zote, ninawaomba msimame na sisi kwa sababu Mungu yuko, msimame na sisi tafadhali, tunawaomba msimame na sisi. Na pale pale babangu alikuwa Wanakuruis, ningependa kuomba viongozi wetu, nimeona vile ambavyo wanasaidia sana sana. Ninaomba MCA Geru, naomba MP Gikaria, our Governor Susan Kihika, ninawaomba kwa moyo mkunjufu tafadhali. Ninaomba mnisaidie kutoa my dad hospitali. Ninawaomba tafadhali ili turudishe furaha yake. Ninawaomba, ninawaomba kabisa kabisa muweze kusimama na mimi na familia yangu, na Mungu awabariki. Na najua Mungu wetu ni Mungu wa huruma mingi. Sometimes huwa na feel nimefika mwisho, najihisi kuacha my dad hospitali, but najua Mungu atatenda. Mungu ambaye ametufikisha mahali hapa, tunawaomba msaada tafadhali, tafadhali, na Mungu awabariki Asulab kwa kunisikiza. Mungu ambariki kabisa kabisa kwa muda wake wa kunisikiza na venye amekuwa akinifuatilia, ananipigia simu, ananiuliza uko aje, mtoto ako aje. Mungu ambariki na ampe neema kabisa kabisa, na ninashukuru sana. Namba yangu ya tuliweza kufungulia my dad pay bill huko Equity. Pay bill number ni 247247. Account number ni namba ya simu 0705 670 336, 0705 670 336. Italeta jina Fatma Zaki, na Mungu awabariki sana sana sana. Najua hakuna jambo linalomshinda Mungu. Mungu awabariki sana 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 kwa sababu alisave my life. I know my dad will get out of the hospital. God saved my life for a purpose. I have a purpose in this world. That's why God has saved my life, not once but twice. Mungu awabariki sana sana.
Pia unaweza tujulisha namba ya yule mtu angependa kuwasiliana na wewe, atakupigia kwa namba gani simu?
Kwa hiyo namba tu 0705
Peana tena.
0705 670 336. Na for clarification, Top Hill Eldoret, dad yuko pale. Yule ambaye angependa kujua ukweli, my dad yuko pale, yuko pale. Wanaweza contact Top Hill Hospital Eldoret.
Jina ya your dad?
Zakaria Mwangi Gichohi. Yes.
Aya, asante sana na kutoka Asulab TV hatuna la ziada ila tu kuzidi kushirikiana na nyinyi na pia kuwaombea mema, Mungu aweze kuwalinda, aweze kuwajalia. Kwa wale wote ambao wataweza kusimama na nyinyi, pia tutatoa shukrani zetu kwa dhati. Kila la heri pia na tunawa wish well. Na kufikia hapo pia sisi ni hadi hapo, sisi yetu tu ni sisi ni messengers, so tunaachia wananchi na everyone pale nje aweze kushirikiana na nyinyi.
Thank you.
So tunawishia all the best na hopefully soon mtapata majibu na mtaweza kureunite na your dad.
Amen, amen, amen.
Kila la heri.
Asante.
Ya, kwa heri kwa welcome, welcome.
Thank you, thank you. Thank you.
Ndio.